Block 89.
Hivi unaongea na wenzetu Aslay, anaendeleaje? Maana mliblokiana Instagram, mkaunfollowiana, mara mkablokiana WhatsApp.
Eh, eh,
Do you
No.
eh.
guys talk? Kwa sababu Kitaa kinasema kwamba Aslay ana stress sana sasa hivi, analewa sana and stuff like that.
We.
Alafu kama amekwama kimuziki. Sasa kama ex bandmate wako mnaongea, umeshai ku reach out labda?
Kwanza una ngoma zake kwenye simu yako?
Mimi nasikia sana.
Tuone.
Sana naweza nikaupa simu na meneja yangu.
Yeah, it's okay, tunaomba.
Ah, afu tupo live.
Anao meneja yangu hapa.
Manager, can we see Mbosso's phone kama na nyimbo za Aslay?
Nazo zote naweza kafuta zote.
Kama ipi unaipenda sana ya Aslay?
Mimi napenda sana wimbo wake wa mama.
Mama.
I wish ningekuwa na mama.
Sasa mmeongea hivi karibuni labda?
Hapana, pia sijaongea naye muda mrefu kwa sababu kipindi Aslay anaanza kufanya kazi zake,
Kwa nini?
Mm.
sisi tulikuwa tunakaa nyumba moja, tulikuwa tunakaa nyumba moja watu wanne.
Yeah.
Upande huu nilikuwa nakaa mimi na Aslay, upande huu alikuwa anakaa Beka Nenoki. Aslay alikuwa anaishi na mwanamke wake na mama mtoto wake, naweza kusema kumradhi, Tesi.
Tesi. Mhm.
Tukatokea tumepishana kauli mimi na Tesi.
Oh,
Mm.
Yeah,
kisa?
Ah.
kwa sababu unajua kwenye ukuaji, nisiwe muongo, mi mtoto wa kiume kuna muda lazima niongee ukweli ili haya mambo kuyaweka sawa.
Eh.
Yeah.
Kwa sababu sipendi tena next time nakuja hapa naulizwa tena swali hilo hilo.
Yeah, true.
Mm.
Itakuwa late man.
Nakubali.
Yeah, kipindi tunakaa nyumba moja, yeye alikuwa anakaa na mwanamke, mimi nilikuwa sikai na mwanamke. Mimi kijana, ukiniambia tu umri hapa na mwanamke mmoja ni uongo kwa
Che.
He?
kipindi hicho.
Ah.
Na usishtuke kwa kipindi hicho.
Kipindi hicho.
Nikikwambia kwamba eti nilikuwa na mwanamke mmoja ni uongo. Kwa nilikuwa na zile yani
Unabadilisha magari.
Eh.
sasa sometime akija kuna mmoja ambaye nilishamtengenezea mazingira kwamba wewe dambwe lako hili. Yaani mimi nitarukaruka lakini sijui unanielewa
Yeah.
Eh.
Nakubali.
kwamba ili dambwe la kwako wewe utakuwa unalizungusha. Sasa yeye ikawa wale wengine wanaokuja anafanya pia marafiki zake, mara ana snap mara nini. Kwa hiyo yule mwenye dambo akija ananiwashia moto, afu kuja kucheki mimi pale ndo nimekwama yani.
Oh.
Yeah.
Okay.
Kuna sehemu hata wewe John unaweza kaona dunda dunda, ila kuna sehemu kwamba ni mimi hapa si
Nakuelewa. Unatulia.
Mm.
bwana, nilikuwa natia huruma hapo.
Yeah.
Sasa akavuruga mambo yote, aka mambo yenyewe hayaeleweki.
Ndo kamjia juu Tesi sasa.
Nikamwambia shemeji kazingua.
Okay.
Nikamwambia mwanangu shemeji anazingua sana, afu sio vile. Wakaongea siku ya kwanza akamwelesha, poa shemeji kweli bwana wana nini, tukayamaliza kilo safi. Tumekaa kama siku mbili, akarudia tena. Mimi naelewa kikawaida wanawake ndio hulka yao iko hivyo.
Do.
Yaani ndio tuko hivyo.
Eh.
No, yani ndio iko hivyo. Yaani wanawake sio ati mtu ambaye anaweza akasema anaweza kustahimili kitu.
Eh. Ah, kwa kweli.
Haiwezekani.
Alafu ikija kucheki pale na mimi nilikuwa na feel kuna kitu kimoja na mimi nilikuwa nazingua.
Mm.
Kwa sababu walikuwa akija wale watoto na watengenezea mazingira nyinyi
Nakuelewa.
Kwenu hapa eh.
hapa home.
Feel home.
Sitengeneze mazingira kwamba usitoke ghetto. Hasa mara sebleni mara wapi, afu sebleni yetu tuna share.
Wanajiacha.
Eh.
Kwa lazima kuna mambo ya hebu. Kwa hiyo na mimi mwenyewe pale nilizingua. Sasa uzuri tukaongea, tukamaliza, tukasameana kibinadamu.
Yeah.
Sasa akaniambia mimi mwanangu inabidi nihame.
Do.
Nikamwambia lakini unahama sio kwa sababu mimi na yeye mimi na shemeji tumekwazana.
Yeah.
Akamwambia hamna, nataka nikae sehemu ambayo nitakuwa najifikiria mtoto wangu anakuwa.
Nikawa huru.
Hapa unajua si kipindi tunakaa tulikuwa tuna utoto mwingi. Tulikuwa na utoto mwingi sana.
Nakuelewa.
Eh.
Tusidanganye, yaani tulikuwa na utoto mwingi.
Kwani utoto ni nini?
Utoto ni makuzi ambayo hayaishi.
Aha.
Thank you.
Yaani kuna makuzi ambayo hayaishi.
Sawa.
Kwa hiyo akaama kama ya kijichi.
Sawa.
Mhm.
Tangu siku hiyo magoma yakamwagika kwa upande wake, mimi magoma kwanza akawa hakuna.
Yakatulia kidogo pale.
Tukawa tunachekeana sometime tunajibiana, maana tulikuwa tuna group letu la ya Moto Band.
Okay.
Inatokea sometime ni tunapongezana, wana support kazi. Lakini kuna muda ukaenda naye akana ni support kwa nafasi yake. Nilivyoanza kufanya kazi akanipongeza, nakumbuka nilivyoingia Wasafi alinipigia simu, hongera bwana, sikia uko safi. Hiyo sehemu sahihi, mimi nakuaminia, una talent nini.
Yeah.
Nikamwambia nashukuru. Nakumbuka hata kuna siku tupo Geita, maana baada ya Moto Band kuvunjika, kuna show moja tulikula hela.
Yeah.
Alafu tulikuwa tujamaliza.
Yeah, ya moto.
Nakubali.
Ikabidi tukaifanya.
Okay.
Tupo kwenye show Geita, akanifuata room kwangu. Akaniambia mdogo wangu, mimi nakuamini sana, wewe mwandishi mzuri, unaimba vizuri. Usikubali kuacha kipaji chako kinapotea. Ilikuwa tayari kashatoa ngoma, kashashuti ma video tayari.
Mwingi sana
Yuko vizuri yani.
Yani kiufupi yani anapiga mashow yake.
Che.
Liti.
Ile ile pale ile alirudi kwa sababu unajua tulishakula mchele. Lazima tulipe.
Yeah.
Mm.
Kwa akaniambia mdogo wangu, toa magoma. Alikuwa ananikuta kila muda, alikuwa ananikuta na gita. Ili gita lazima likupe faida. Kwa mimi katika watu ambao walinihamasisha pia kufanya kazi mwenyewe, Aslay alikuwepo.
Yeah.
Block 89.